Kama kuna mtu alimwacha Dida apimwe akili, ni maneno ya Shetani la Yanga. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mshabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga ya hapa Tanzania ameonyesha mahaba mazito zaidi kwa Dida, ambapo anasema endapo atamkubalia basi hatomwacha hata kama amemfumania, yani amemchiti, basi yeye atamwomba msamaha na atamsamehe tu kwa kuwa anampenda sana. Lakini kwa upande wake Shetani la Yanga anasema kama kweli kuna mtu alishawahi kuwa kimahusiano na Dida na baadaye akamwacha, basi huyo atakuwa na matatizo ya akili na anatakiwa akapimwa. Aliwezeje kumwacha mwanamke mzuri kiasi hicho, mwenye sauti nzuri kiasi hicho na mwenye upendo ambaye anaonekana hawezi kuachika kwa kuwa muonekano wake haonekani kama anaweza kuwa na tabia mbaya au ana tabia zisizoeleweka. Lakini kwa upande wake akagusia tena kwamba yeye kwa jinsi ambavyo ipo tayari kumwoa Dida na sio lazima aweze kumjibu saa hizi, kwa kuwa wanawake huwa wanataka kupewa muda ndipo wajibu, lakini hata ikifika nyumbani akamjibu, ukiona amemkubalia tu basi yeye hataweza kumwacha, na hata kama akimfumania basi yeye ndio atamuomba msamaha kwa kuwa anampenda sana, ila hataweza kumwacha, yani hawezi kumwacha. Na kama kuna mtu ambaye alimwacha basi aweze kupimwa akili zake, anakuwa hana akili nzuri. Aliwezeje kumwacha mwanamke huyo? Shetani la Yanga aliweza kuonyesha hisia zake kwa mwanadada mtangazaji kutokea Wasafi Dida Shaibu, ambapo alidai kwamba yeye anampenda sana na yupo tayari kwa lolote na kwa chochote, na kama atamkubalia basi hawezi kumwacha hata amfanyie vituko kiasi gani, yeye dada atakuwa naye tu, na kama kuna mtu aliweza kumwacha basi hawezi kupimwa akili tu, kwa kuwa sio akili za kawaida za kuweza kumwacha mwanamke kama Dida Shaibu. Aliweza kuzungumza Shetani la Yanga ambaye ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga ya hapa nchini Tanzania. Endelea kufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.